Wakati unakula vyakula vya kimapepo unapolala, unafanya agano. Asubuhi ukiamka tumbo lako limejaa, hautaki chakula. Because ulikula kitu usiku usiyejua. Wanaokulisha hiyo chakula wanafanya agano na wewe. That is why when you wake up in the morning, tumbo lako haitaki njugu, haitaki chapati, haitaki chochote, ushakula na umeshiba. Inaleta kansa ya kizazi. Tumbo lako kansa, operation. Wanaolisha vyakula usiku, unapata hapa kuna kitu kimemea hapo ndani, unaisikia wewe tu. Anayekuona na macho ya nje haoni chochote kwa koo lako, lakini wewe ukimeza kitu unasikia kuna kitu kinagwaruza, halafu unajipeleka kwa daktari na unapasuliwa, unarudi bado unasikia, unapasuliwa tena, unarudi tena bado unasikia, unapasuliwa tena, because ni vitu vya kiroho, na mambo ya kiroho yanaondolewa kiroho. Ukipeleka kwa sindano na madawa, basi kwisha. Kuna magonjwa kwa watoto wenu, mnajua hii ugonjwa ni ya hii, ni ya hospitali, ni ya mitishamba, ni ya hii. Lakini ya Mungu mkijua hii ni ya kiroho, hamutaki Mungu. Wakristo wanajua wanaenda kanisani, lakini wakati wa kwenda madhabahuni hawataki kwenda madhabahuni. Lakini wakahaba wanajua madhabahu yao ambayo inafanya wanapokonya watu waume zao. They know their altar. Waganga wanaenda wanatoa huko, wanakuja kuchukua bwanako. You remain empty. When you come here unaimba wewe ni Adonai, wewe, wewe. Tugine kwa sifa hainuliwe. Twende madhabahuni tuvunje madhabahu. Pastor Gillak, watu waombee tuende nyumbani. Nitakuombea. Kitambo uone Pastor Gillak amefika hapa, nimeenda madhabahuni kwa Pastor Ezekiel mara ngapi? That is why mnaonanga tu anafanya crusade, lakini ninahusika kwa hiyo crusade yake. Iwe ni Jacaranda, iwe ni wapi. Amen.